Picha yetu safi kabisa inaanza kumwona bidada hapa anaitwa Rosa. Akiwa kitandani kwake akawa anamuota mzee wake ambaye alifariki kwa kujinyonga. Zile kelele zikamfanya mama aje chumbani kwa mwanaye kumwangalia. Mzee wake Rosa alikuwa anampenda sana binti yake na alifariki kwa kujinyonga baada ya kumuua mtu kwenye mambo ya mali. Baada ya tukio hilo ikabidi waanze maisha mapya kabisa. Walibadili kila kitu kwenye maisha yao yani. Wakabadili majina, mtaa wa kuishi na hadi shule aliyokuwa anasoma Rosa ikabidi nao wabadilishe kabisa. Leo mama akamletea nguo za shule mwanaye ili kama vipi akaanza maisha mapya kwenye shule mpya unaambiwa. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Kiss Me Goodbye. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe sehemu ya familia kubwa ya ZURIO TV. Huyu bidada hapa anaitwa Cass na huyu mchizi hapa anaitwa Olive. Sasa Cass anampenda kinoma Olive na huwa anatamani sana kuwa naye kwenye mahusiano, lakini Olive hafagilii kabisa hizi pigo. Upande wa pili huku huyu mchizi anaitwa Alex na huyu bidada hapa anaitwa Angel. Sasa Angel alimwomba Alex kama vipi wawe kwenye mahusiano ya uongo, lengo ni kumuumiza tu ex wako unaambiwa. Lakini Alex kwake mazoezi ni kama mechi unaambiwa. Bibia huwa hataki kabisa kufanya chochote na Alex licha ya kuwa watu wanajua wao ni wapenzi, lakini anataka wakiwa mbele za watu wajifanye ni wapenzi ambao wanapendana kinoma yani. Baada ya kukataliwa kule Cass akamfuata Olive hadi huku naambiwa. Usumbufu kibao yani. Kwa mbali Angel na Alex wanaangalia tu hii drama, watu mbavu hawana huku, namna ambavyo kesi alikuwa anakataliwa. Baada ya lile zogo, Angel akamfuata Cass kumkejeli pale. Kwenye haya maongezi ndio tukajua kuwa kumbe Olive na Angel waliwahi kuwa wapenzi, na hata Angel kuwa na Alex anataka kumuumiza ex wake Olive tu. Mimi niko na mpenzi wangu, Cass mbavu hana yani. Kwa ninavyoona hamwendani kabisa yani. Hili lilimchoma moyoni ndugu Angel, hatari unaambiwa. Alex alipokuja tu alikaripiwa kinoma yani. Basi bana, darasa lipo tayari kwa ajili ya masomo huku. Kama unavyojua darasa linabeba kila aina ya tabia za watu unaambiwa. Huyu mchizi hapa anaitwa Victor, ni kichwa balaa yani, anafagilia michezo tu unaambiwa. Hawa ndio wale ambao wanasoma wakati wengine wamelala, na mkiwa mnasoma wao wanawasumbua tu yani. Sasa baada ya muda kidogo Olive akaingia darasani hapa. Yeye huwa ni mkimya kinoma unaambiwa, yuko busy anasikiliza mziki tu. Sasa leo Cass amekuja kukaa karibu na Olive hapa, anajishaua kinoma yani. Wapenzi wa mchongo nao wakaingia hapo naambiwa. Angel na wivu huyo hatari unaambiwa. Inaonekana bado anampenda Olive yani. Huyu madamu hapa anaitwa Madam Tasbora, ni mwalimu wa Kiingereza huyo. Akaja kumtambulisha mwanafunzi mpya hapa darasani unaambiwa. Lakini shule hairuhusu mwanafunzi kujiunga hapa. Vipi tena? Rosa ni special case. Maneno ya kejeli yakapigwa pale na nini mtu wangu, watu ni vicheko tu naambiwa. Madam Tasbora ikabidi watulize kwanza pale na wampokee mgeni. Mwisho akamtoa Cass kwenye dawati ambalo alikuwa amekaa pale. Akaenda Rosa kukaa karibu na Olive. Madam akaendelea kugawa matokeo ya mtihani pale na nini, akamtaja Cass kama mtu ambaye ameshika mkia kwa mtihani huu. Olive akawa watatu kutoka mwisho yani. Na nafasi ya pili ilikuwa ni ya Angel, huku kinara akiwa ni Victor. Sasa wakati Rosa anaenda darasani akamkuta mlangoni Lola. Nilikuwa nakutafuta wewe. Akaambiwa kuwa Angel anataka kumuona. Angel ni nani? Lola akamvuta pale. Hebu tulia. Unanivutaje hivyo wewe? Lakini lazima ukamuone. Bibi akagoma aendi kuonana na mtu yeyote yani. Akamsukuma kule. Muda mchana hivi Rosa akakutana na Olive hapa. Kila mtu ameenda kula, wewe uendi? Mchizi alikuwa kimya tu naambiwa, hakujibu chochote, akawa amesepa pale. Mida fulani hivi aliporejea darasani, Angel akamfuata Rosa na kumuuliza kwa nini hajaitikia wito wake. Kwa hiyo ulitegemea mimi nije? Ndiyo. Yaani kwa nini nije? Kila shule ina malkia wake na mimi ndiye yule malkia. Hongera zako. Mara Cass akamletea soda Rosa hapa, kisha Cass akaomba rafiki naye pale, wakawa marafiki unaambiwa. Muda kiasi ukapita, akaingia mwalimu wa chemistry hapa. Alipofika tu akataka walio na vitabu ndio wabaki darasani na ambao hawana hivyo vitabu watoke darasani. Sasa Rosa akawa hana, Cass akamtetea kuwa ni mgeni, akapigwa mkwara mzito na mwalimu pale yani. Haya, ongea wewe. Wewe si msemaji wake, ongea. Mwalimu akamfukuza Rosa pale, lakini Olive alikuwa nacho kile kitabu, ikabidi ampe kitabu chake Rosa, kisha yeye akasepa darasani. Njoo. Kwa hiyo wewe ndio umeamua tumie cha kwako, si ndio? Kisha akamtimua pale. Mwalimu akaendelea kufundisha pale. Huu ni mtihani wenu wa mwisho. Baada ya hapo mtaenda chuo. Kwa hiyo someni sana wanangu. Huyu mama hapa ni mama yake Olive. Anasema kuwa ni miezi 5 sasa imepita tangu mzee wake afariki, lakini kijana wake amekuwa na huzuni tangu kipindi hicho naambiwa. Hivyo akamtaka mwanaye awe imara. Sasa Olive akamwambia mama yake kuwa watu shuleni wanamsema vibaya, tena wanasema kuwa baba yake aliyefariki hakuwa baba yake mzazi. Mama akashangaa kinoma yani, wamejuaje? Olive akasema alimwambia mtu shuleni. Kwa nini sasa? Wakati tulitaka ibaki siri yetu kama familia, nilimwamini na ndio maana nikamwambia, nikahisi ataitunza hii siri. Angel, si ndio? Hilo lilipaswa kuwa siri. Kwa nini ulimwambia Mwanangu, nilimwamini. Mama akasema kuwa tangu siku ya kwanza alipomuona tu Angel akajua kuna mtu pale, kisha akamtuliza tu mwanaye pale. Upande pili huku Rosa aliporejea nyumbani akamwambia mama yake kuwa tayari ameshapata rafiki, lakini pia akamwambia kuhusu Olive kumpatia kitabu ili asitoke darasani. Mama alishangaa kinoma, yani vipi umempenda? Mimi yule mtu hampendi yeyote yani. Wala tusijali mwanangu, nilikuwa nakutania tu. Siku nyingine tena mchizi akiwa zake vimbetani anakula ngoma hapa, akaja Rosa kurejesha kitabu chake, akamwambia kuwa siku nyingine asitoke darasani kwa sababu ya mtu. Olive akachukua kitabu chake pale na kisha akasepa. Rosa alimshangaa kinoma mchizi, ikabidi amuulize Kasi mchizi ana shida gani yani. Amekuwa hivyo tangu mzee wake afariki. Hata hivyo pia mpenzi wake alimzingua sana, maana alilala mwanamke mwingine kwenye pati na mpenzi mwenyewe ni Angel, si unamjua, na aliyelala naye ndio huyu ambaye anatoka naye kwa sasa hivi. Kasi akasema kuwa anampenda sana mchizi na anaona huo ndio wakati wa kumpata. Rosa akampongeza tu pale rafiki yako naambiwa. Upande wa pili huku Victor bado anafukuzia penzi lake kwa Angel. Hakomi yani. Angel, nimekupigia sana upokee simu zangu kwa sababu ni simu yangu, nachagua nani ya kumpokelea. Victor akasema kuwa amechoshwa na huo uhusiano fake. Kwa hiyo unataka tuachane au? Hapana. Unataka nini sasa? Nataka uhalisia. Angel mbavu hana hapa. Angel akasema hata siku hilo alimbusu kwa sababu alikuwa amelewa, la sivyo isingewezekana naambiwa. Sasa mchizi akampa Angel wiki moja ili ajitafakari, la sivyo huu uhusiano fake utakufa yani. Unajua nimekupa heshima kiasi gani watu kusikia tu kuwa upo kwenye mahusiano na Angel. Mchizi akataka kumpiga kisi yani. Angel akawa amechomoa pale. Victor alilalamika sana pale kisha akawa amesepa. Sasa kipindi kinachoendelea hapa ni chemistry. Huyu teacher hajui kabisa kufundisha na anachojivunia ni ukali tu. Fundisha yake ni kusoma kila ambacho kimeandikwa kwenye kitabu na ni mstari kwa mstari. Tena anasoma kwa haraka vibaya yani. Wanafunzi wakawa wanabaki wanatoa macho tu. Kama hamuelewi nendeni nyumbani. Kisha akaendelea kusoma kwa kasi ya ajabu naambiwa. Sasa Lola uzalendo kamshinda, ikabidi alalamike yani. Mwalimu akasitisha darasa maana anaona wamezidi ujuaji, kisha akawa amesepa. Sasa baada ya muda kupita, Kasi mawazo yapo kwa Olive tu, lakini Olive hana muda naye kabisa. Kila akimfuata mchizi, mchizi anasepa naambiwa. Leo Alex naye akatoka kwenye meza ambayo alikuwa amekaa na malkia wa darasa akaja kupiga story na Rosa. Wakatambulishana pale na nini, story zikaendelea kupigwa pale mtu wangu. Huku malkia wa darasa amenuna kinoma yani. Akanyenyuka kisha akasepa kwa hasira. Mida fulani hivi Olive akaja kutafuta daftari lake hapa, akakuta yupo nalo Kasi. Siwezi kukupa hili daftari hadi unilipe. Unahitaji kiasi gani? Sio pesa. Lakini nini? Akasema kuwa kuna sherehe ya binamu yake, kwa hiyo alikuwa anamuomba mchizi kama vipi ahudhurie. Mchizi akawa amegomea hiyo sherehe na hata daftari akaamua kuliacha pale. Utanileteaga darasani mimi. Mida mida fulani hivi Rosa na Kazi wakiwa wamekaa vimbetani, akaja Victor hapa. Kasi alikuwa amemind kinoma kwa sababu walipokuwa kantini Victor alikuwa anaombaomba sana msosi yani. Aliyenunua ametulia tu. We shida yako nini wewe? Shida yangu ni wewe kuombaomba tukuchangie msosi. Wakati huo Malkia Angel na mpenzi wake wa uongo uongo walikuwa wanapita hapa. Rosa akachukua mkwanja pale na kisha akampatia Victor. Kasi alipoona vile tu akasepa kwa hasira naambiwa. Rosa naye ikabidi amfuate. Alex naye akataka kwenda, alivutwa kinoma yani. Huku Victor anahesabu maokoto tu yani. Sasa Rosa akaja kumuuliza Kasi shida ni nini. Kasi akamwambia kuwa pale alikuwa anamtetea yeye. Hata hivyo akamtaka Rosa asiwe na urafiki na maadui zake au watu ambao hawapendi yeye. Kisha wakakubaliana pale na nini na urafiki ukaendelea kama kawaida. Sasa Alex anampenda kinoma Rosa. Leo amekuja kuzungumza naye hapa, lakini wivu ambao alikuwa nao Angel akaja kumtoa pale. Leo Rosa amemleta nyumbani kwao Kasi, akamtambulisha kwa mama yake pale, furaha ikaendelea naambiwa. Rosa akamleta hadi chumbani kwake huku. Kasi akawa anakifananisha chumba na chake kwa namna ambavyo mapambo yalikuwa yamewekwa. Kile kitu humu ndani kilikuwa kinampagawisha kinoma Kasi, sio vipodozi wala sio nguo, noma sana naambiwa. Sasa siku nyingine tena shuleni Kasi akaleta hizi bracelet hapa. Alikuwa anamaanisha kuwa kila mmoja atachukua moja ili kudumisha urafiki wao. Kisha kila mmoja akawa amevaa pale naambiwa. Urafiki wao ukaendelea kuchanua mtu wangu. Leo Madam Tasbora amekuja kuwapanga wanafunzi kwenye makundi. Kila kundi lilipangwa na watu wawili, na akawaambia kuwa kama mtu mmoja wa kundi akifeli, basi ni kundi zima litakuwa limefeli. Madam akataja majina ya watakaotengeneza hao makundi. Kundi namba 1 lilikuwa ni la Victor na Kasi, na makundi mengine pia akawa ametajiwa washiriki wake. Baada ya darasa, Angel akaja kumwomba msamaha Olive hapa. Akasema kuwa kile kilichotokea alipitiwa tu yani. Ulipitiwa tena siku ya mazishi ya mzee wangu, na isitoshe bado upo naye kwenye mahusiano, baadaye ukavujisha siri zangu. Kwa hiyo mimi ndiye nimekosea. Kama ungekuwepo kwenye hiyo party, haya yote yasingetokea. Mchizi akamtaka asiongee naye kabisa na ajifanye hawajuani unaambiwa. Sasa makundi yakaanza kufanya kazi rasmi yani. Olive alikuwa na Rosa, Kasi akawa na Victor. Ikabidi waungane watengeneze kundi moja. Kila mahali walipokuwa naenda, maongezi yao akawa ni masomo tu. Rosa ndiye akawa kiongozi wa hili kundi. Upendo wao ukatawala mtu wangu. Alex akawa anampigia simu Rosa hadi usiku naambiwa. Stories zikawa zinapigwa maana Rosa naye ni mtu wa watu yani. Discussion ikawa inapigwa hadi nyumbani baada ya masomo yani. Mama yake Rosa alikuwa na upendo wa kipekee sana yani.
Akawaletea juice pale na nini, ni shangwe tu pale ndani mtu wangu. Furaha ilikuwa ni kubwa kwenye hili kundi. Sasa siku ya kufanya mtihani ikafika, unaambiwa kila mtu alikuwa anasali kwa lugha yake yani. Lengo tu kila mmoja afanye vizuri ili asije kuliangusha kundi lake. Sasa leo ni birthday ya Rosa. Mama asubuhi tu akaja kumwimbia mwanaye wimbo wa birthday. Akawa ameambatanisha na zawadi pale na nini. Mama akamwambia Jumamosi atakuwa na party hapa nyumbani. Kama vipi awalike marafiki zake waje hapa. Rosa akawa amekubali. Kwa sababu Alex anampenda sana Rosa, alipofika tu akamletea ua Rosa ikiwa ni zawadi yake ya birthday. Darasa zima ndio likajua kuwa kumbe Rosa leo ana birthday. Kasi naye akaja anamwimbia Rosa hapa, kisha akampa zawadi ya birthday mshikaji wake Rosa. Darasa zima likamwimbia nyimbo ya birthday unaambiwa. Kisha akawalika kwa party ya usiku nyumbani kwao. Madam Tasbora leo karudisha matokeo ya mtihani uliopita. Akatangaza majina ya mwisho pale, na mtu wa mwisho kabisa alikuwa ni Uche. Watu watatu kutoka juu alikuwa ni Victor, Angel pamoja na Rosa. Sasa Angel alilalamika sana pale, lakini Rosa ndo alikuwa kinara kwenye matokeo haya, amepata alama 100 na kundi bora likawa ni kundi namba 1. Sasa baada ya yale matokeo, Victor akaja huku vimbwetani, alimind kinoma man. Rosa akaja akamwambia kuwa alikuwa anamtafuta sana. Mchizi amekasirika kwa sababu hajawa mtu wa kwanza mara hii, maana anajua akikosa hii nafasi ya kwanza basi hatapata kabisa scholarship. Hiki ndio kinamuumiza sana yani. Mwisho akakataa kabisa kufanya majadiliano ya pamoja, lakini Rosa akamwambia kuwa mama yake anampenda sana na amemwalika kwenye party ya usiku, na isitoshe wao ni marafiki na hawapasi kufikia huku. Basi bana, muda wa miserebuku kafika unaambiwa. Marafiki kadha kadha wakawa wamefika hapa. Mmoja mmoja wakaanza kuongezeka kwenye party hadi wakawa wametimia wote unaambiwa. Na party ikabidi ianze. Mama akaifungua pale na nini, kisha akawaacha vijana waserebuke. Alijua akiendelea kuwepo hapa hawatakuwa na uhuru kabisa, ikabidi asepe. Sasa show ikaanza kuongozwa na Victor hapa. Vibe lilikuwa ni kubwa sana yani. Awe na maisha marefu Rosa. Angel na chawa wake nao wakawa wamefika hapa. Malkia wa sherehe nimefika, show ianze sasa. Vibe lilikuwa ni kubwa sana mtu wangu. Ilikuwa inajichagulia tu ni nani ambaye utacheza naye hapa. Angel alikuwa busy na mpenzi wake wa mchongo hapo naambiwa. Olive naye alikuwa busy na Rose unaambiwa. Mara akaja Kasi, mchiza kupenda kabisa kugusana na hii ngozi. Angel ikabidi aingilie hapa yani. Derevaki kila mtu alishangaa kinoma. Ikabidi wasuluhishwe pale kisha show ikaendelea. Mida mida fulani hivi wakaanza kucheza mchezo mmoja hivi wa Dare or Truth. Yaani ukiulizwa swali ukisema dare tu unapaswa ufanye kile ambacho utaambiwa. Ukiulizwa swali lolote yani lazima useme ukweli. Wakaanza na Alex hapa, yeye akachagua truth. Wakamuuliza, wewe na Angel ni wapenzi? Hapana, alitaka tuigize tu kuwa sisi ni wapenzi. Lengo lake ni kumuumiza Olive. Watu mbavu wakawa hawana hapa. Kisha mchezo ukaendelea. Chupa ilipozungushwa ikaangukia kwa Kasi. Yeye akachagua dare. Akaambiwa kambusu mwanaume anayempenda kati ya wote walioko hapa. Akanyanyuka na kwenda kumkisi Olive, lakini mchizi akawa amegoma. Olive ikabidi alipe fidia ya hiki. Kasi alimaindi kinoma yani. Sasa mchezo ukaendelea. Chupa ikaelekea kwa Angel mara hii. Akaulizwa kuwa anataka rudiane na Olive. Ndiyo, nataka turudiane. Nilijua tu, muone hata uso wake hauna aibu yani. Watu wakaendelea na mchezo na mbiwa. Chupa ikazungushwa tena, ikadondokea kwa Olive mara hii. Akachagua dare. Akaambiwa kuwa asimame akamkisi mwanamke anayempenda. Angel akajiandaa pale na nini, akajua mchizi atakuja tu hapa. Lakini mchizi akamfuata Rosa. Kila mtu alishangaa kinoma yani. Kasi akasepa kwa hasira na Angel naye ikabidi atembee. Mishale fulani hivi ya usiku, Rosa akampigia simu Olive ili ajue kama amefika salama nyumbani ama vipi. Sasa leo kumekucha darasani, mwalimu wa chemistry kama kawaida yake akiwa darasani anasoma kitabu tu yani. Huku Olive na Rosa ni kama wapo Eden unaambiwa. Ghafla mwalimu akawaona. Nini kinaendelea hapo? Ni mkali kinoma yani. Mimi nafundisha atom, nyie mnapenzika tu. Tokeni humu ndani. Sasa mishale fulani hivi ya usiku, leo ni full story tu kwenye simu. Ile kata wewe hapa ndio ilikuwa inaanza kufanya kazi unaambiwa. Penzi ilikuwa jipya, mnaweza kuongea hata siku nzima mtu wangu. Sasa wakiwa shuleni, Olive akawa anamfundisha kuendesha baiskeli Rosa. Hili jambo lilikuwa linamuumiza kinoma Alex. Na hata alipopita huko vimbwetani, Kasi aliumia kinoma kuona hivi yani. Kifupi, kila goti lilipigwa na penzi hili yani. Maumivu yalipozidi, Alex akaja kuwasubiri hapa vimbwetani. Ana hasira kinoma yani. Walipofika tu akamwomba Olive kama vipi waongee kiume. Alex akasema, najua unajaribu kulipa kisasi kwa kile ambacho nilikufanyia. Sikuelewi hata unasema nini wewe. Unajua nampenda yule mwanamke. Olive akamwambia kuwa hata yeye anampenda pia Rosa. Kwa hiyo asijifikirie yeye upande wake tu. Kasi naye pia hataki kabisa mazoea na Rosa siku hizi kwa sababu tu amemuibia mwanaume ambaye anampenda kinoma. Sasa leo ikabidi amwambie kwa nini anamkwepa. Nampenda, Na unajua hilo, hata mimi nampenda pia. Leo ndiyo nimejua we ni mrahisi sana. Ikabidi amnyang'anye na ile bracelet ya urafiki unaambiwa. Bibie leo hakutaka kabisa mazoea na Olive kwa sababu Kesi alimwambia anajirahisisha sana kwa wanaume. Olive alimbembeleza sana pale hadi bibie akawa amekubali kutokuvunja urafiki wao. Muda huo Victor alikuwa anapita na mawazo kinoma yani. Ikabidi ajue tatizo nini yani. Lakini mchizi alikuwa kimya tu. Mwisho ikabidi amwalike waende nyumbani kwao. Mchizi alipofika hapa nyumbani alikuwa anakula kama mtu mwenye njaa kali yani. Wote wakawa wanamshangaa hapa. Kutokana na changamoto za nyumbani kwao wakamkaribisha kae naye hapa. Yote ni kwa sababu mzee wake hajawahi kumuona kabisa na mama yake tayari ameshafariki na hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda yani. Usiku wa leo Olive amemleta rafiki yake Rosa hapa nyumbani. Rosa akasema hajawahi kwenda nyumbani kwa mwanaume hata siku moja yani. Leo ndio ikawa mara yake ya kwanza unaambiwa. Wakakipiga game pale na nini, mambo yakawa yameendelea hivyo. Leo mamake Olive amekuja kumtembelea mwanae shuleni hapa. Ikabidi Olive amtambulishe Rosa kwa mama yake hapa. Mama alimwaga sifa nyingi sana pale kwa Rosa. Mwisho akawaambia atawaalika Jumapili nyumbani. Ukawa utamaduni wa Olive na Rosa kucheza game pamoja kila Rosa akija kumtembelea Olive nyumbani kwao. Furaha hii ilikuwa inamvutia sana mama yake Olive. Leo Rosa akiwa anapiga story na Olive hapa, akaletewa kadi ya kumwomba kuwa mpenzi wake. Akauliza imetoka wapi? Alikuwa ni Alex amemletea hii kadi. Kasi akawa anamshinikiza kubali pale na nini, lakini Rosa akawa amekataa. Mimi nina mtu tayari, samahanini. Alex alimind kinoma Olive. Leo akiwa anacheza chesi hapa, Victor na Rosa akamwambia mama yao kuwa Ijumaa itakuwa visiting day shuleni kwao. Akawaahidi kuwa ataenda kuwatembelea. Leo ndiyo ile siku ya visiting day. Olive akiwa na mama yake, Rosa akawa amekuja hapa. Mama alishukuru sana uwepo wa Rosa kwa Olive, kwani umesababisha mwanae aanze kufanya vizuri darasani. Kisha akawa ameomba akaonae na mama yake Rosa. Ile mama yake Rosa na Olive walipoonana tu ni kama watu ambao wanafahamiana hivi. Sasa ndio tunajua kuwa baba yake Rosa alimuua baba yake Olive kisa pesa. Lakini aliyemuua mzee anaitwa Jabu, huyu baba yake anaitwa Smith. Wamebadili majina. Unadhani kwa nini wamekuja kusoma mwaka wa mwisho hapa? Mama yake Rosa akaamrisha watoto wake waingie kwenye gari. Mama Olive alikiwasha sana pale yani. Sasa walipofika nyumbani, mama akampa mkanda mzima mwanae pale. Wakati huo Victor huku kuna picha alikuwa anaiangalia kinoma chumbani, na nyuma ilikuwa imeandikwa Lawrence Jabu. Kwa sababu lile jina la Jabu alisikia kwenye ugomvi, ikabidi akaulize kuhusu ile picha. Mama alipoonyeshwa tu ile picha alishangaa kinoma yani. Uliipataje wewe hii picha? Nimekuwa nayo tangu muda sasa. Mama alinipa akasema kuwa huyu ndiye baba yangu. Kila mtu alishangaa sana pale yani. Mama ndiye akajua kuwa kumbe mzee alimsaliti na akapata mtoto wa nje ya ndoa. Ikabidi kesho kama vipi waende wakapime DNA. Sasa darasani wanafunzi wakaandika kwenye dawati la Rosa kuwa ni mtoto wa muuaji. Rosa, baba yako ni muuaji. Kila alipokuwa akipita watu walikuwa wanamzomea yeye tu. Alipofika darasani yale makelele alipozidi ikabidi asepe kwa siri unaambiwa. Sasa nyumbani huku mama kaleta majibu ya DNA yanaonyesha kuwa ni kweli Victor ni mtoto wa mzee wao. Mishangao ikatembea tu pale unaambiwa. Hawaamini kabisa kama hawa ni ndugu. Mama akawapokea tu wanaye pale. Rosa akawa mtu wa kujisomea chumbani tu unaambiwa. Shuleni haendi tena yani. Victor akaja kumwomba kama vipi aanze kurudi shule tena, maana ni wiki mbili zimepita tangu aache kwenda shule. Victor alimbembeleza sana pale, mwisho akawa amekubali. Leo Olive uvumilivu umemshinda unaambiwa. Ameamua kuja kumuona mpenzi wake yani. Lakini Rosa akamwambia kuwa hili itakuwa ni gumu sana kwa familia yake. Lakini mchizi akasema moyo wake hauwezi kabisa bila yeye. Lakini licha ya changamoto za wazazi wao wakachagua penzi lao kwanza. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala letu mtu wangu, linaitwa Kiss Me Goodbye. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Mimi ni RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare, kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya ZURIO TV ili uweze kujiunga na familia hii kubwa mtu wangu.